E bwana, Niffer ameweza kumjibu Maimartha Jesse baada ya kuwa Maimartha bwana ameibuka na taarifa kwamba Niffer siku ya jana amemfukuza aliyekuwa mume wake OG Phone Accessory pale nyumbani kwake. Niffer amemfukuza OG na kumwambia kuwa aenda akaishi kwake. Kama ni kusapotiana, watakuwa wanasapotiana wakiwa kila mtu nyumbani kwake, kwa sababu ndoa tayari imeshakufa. Unaona bwana, hiyo ni taarifa ambayo Maimartha bwana ameweza kuibuka nayo na watu wengi kweli kweli wameweza kumhurumia sana OG, wengi wakidai kuwa OG bwana maisha yake yameharibika, ndoa yake imekufa kwa sababu ya utapeli. Kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamtumia pesa za simu lakini jamaa hafanyi kama ambavyo lakini jamaa alikuwa anawatapeli wateja, hawanunulii simu zao, anapokea pesa alafu jamaa anapiga kimya, kitu ambacho watu walikuwa wakimsakama Niffer kwa sababu Niffer ndo alikuwa mume wake. Kwa hivyo kesi zilikuwa zinaenda huko. Sasa Niffer bwana ameamua kumkwepa jamaa, amevunja ndoa na kila mmoja pambane na hali yake. Sasa Maimartha anasema OG katolewa begi la nguo jana, kaambiwa akakae kwake. Niffer amemjibu Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa ambako Niffer amesema ni uongo. Niffer anasema ni uongo, hajafanya hivyo kama ambavyo Maimartha anazungumza au Maimartha amezungumza kwamba eti Niffer akamtolea mabegi nje. Niffer anasema ni uongo, ambako Niffer amekuja hapa kwa Maimartha kwenye comment section na kusema acha uongo, mheshimuni OG kwa nafasi yake, hakuna kitu kama hicho. Kisa nimeshindwana naye haimaanishi ni adui yangu, bado atabaki kuwa mtu aliyenifungulia njia kwenye swala la ndoa na namuheshimu sana. Hizi habari za aina hii sitaki kusikia aisee. Hakuna kumchafua chafua hivi, hapana. Unakosea sana Maimartha. Afu mimi kukupeleka wewe mahakamani kwa mambo kama haya ni aibu bwana. Afu mimi kukupeleka wewe mahakamani kwa mambo haya ni aibu bwana. So Niffer hapa amemtishia Maimartha kwamba kama akiendelea atampeleka mahakamani, japo Niffer anasema kukupeleka mahakamani kwa mambo kama haya ni aibu, lakini hataki kusikia OG akichafuliwa. So anasema ni uongo hiyo taarifa Maimartha ambayo ameizungumza sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba Niffer umeongea afadhali. Huyu akaja akasema Niffer, nikwambie kitu mdogo wangu, umezidi sana, kila kitu chako unakiweka mitandaoni, unaona sasa unaoyazua. Hebu mstiri mwenzako. Huyu anasema Niffer unabishana na vidonge hujui vinachosha akili. Huyu anasema Niffer damai, umeambiwa uache uongo. Niffer, najua ni muongeaje mzuri, lakini jaribu hili kumrudia huyo mtu, acha kiburi. Mimi ni shabiki yako sana tu. Airudia hii meseji, wanaume tuko sawa, ni vile tu unavomtreat. Huyu akasema Niffer, haya mambo kila mtu ataongea anavyojisikia na watamdharau sana kwa sababu we mwenyewe ulimdharau kuyaleta Insta, basi tena ushamdhalilisha mwenzio. Huyu akaja akasema mimi mpaka sasa hivi siamini kama mmeachana. Huyu anasema Niffer kwamba Mai ni fara sana. Huyu akaja akasema Niffer, ila kiukweli Niffer sometimes kaa peke yako ajitafakari sana. Mlifunga ndoa kimya kimya, mahusiano yako mwanzo uliyaweka public mpaka akina kule garden vya kutoacha kwamba mpaka mkaapina kule garden vya kutoacha always. Kuna vitu vyako binafsi punguza sana kuweka wazi. Una maadui wakubwa sana wanakuwinda kila itwayo leo. Sikupangii cha kuposti, lakini jitafakari kwa utulivu. Hapa mwanzo sijui ameandika madudu gani. Haya. Wanasema kwamba Niffer, hii karma haiwezi kukuacha hivi hivi, itakurudia tu. Wewe ona, kwa sasa jamaa hana msaada, ila miaka ya mbeleni utaikuta.
Huyu mwingine anasema kwamba achana naye huyo. Huyu akasema pia kwamba halafu nikwambie kwenye hii dunia hakuna mwanaume mwenye sifa ya tabia za malaika. Ubinadamu ni uhusiano wa hili na lile. Huyu akaja akasema pia kwamba msamehe bwana Niffer mume wako, hii ni mitandao tu. Huyu akasema pia kwamba Niffer, haya kama OG kashindwa kuvumilia manyanyaso, tupo sisi Mario tutavumilia sana. Anasema kwamba you are welcome. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi namuunga mkono Niffer aliposema hakuna kitu kama hicho my dear. Huyu akasema pia kwamba Niffer, nimekoma dada, nimekoma sana, endelea wala usiache. Anasema kwamba Niffer, ulicho nacho ni kiburi, lakini utamkumbuka OG pamoja na mapungufu yake. Mwingine anasema Niffer, achana naye huyo, hajameza dawa zake leo. Anasema Niffer, ndio maana nakupenda bure, hupindishi mambo. Huyu akaja akasema Niffer kutolewa mabegi wakati mwenye nyumba hayupo. Niffer ni hayupo Tanzania. Okay, by the way hapa anasema katolewa na nani mabegi wakati Niffer hayupo Tanzania? Huyu akasema pia kwamba Niffer, we dada, kila kitu lazima ulete mitandaoni. Kwa nini kama umemchoka msiachane na mtu kimya kimya? Ni kwamba ni ubaya ulionao au ni nini? Unajizalilisha sana. Zamani nilikuwa na kuona ni kichwa, kumbe hamnazo. Niffer, afadhali umejibu hadharani, maana huyu bibi kazidi yake hayajui maisha ya watu ndo anayajua. Anasema Niffer, anasemaje huyo? Anasema kwamba Niffer wewe bwana umesahau wakati gani umepita kweli. Huyu akaja akasema Niffer, kujulikana ni shida kubwa majumbani, kuna ndoa za ajabu. Anasema Mungu ndo shahidi, ila wewe tena ndo unaonekana kama wa kwanza kuolewa na kushindwana katika ndoa, wakati watu kila kukicha wanaongozana kwamba wanaongeza namba za vyuo vya ndoa. Na huyo Maimartha walai licha ya kazi ila ni mwanamke mwenye husida sana kwa watu.